Lengo
Lengo lenu la chama ya M23 kwa wananchi.
ya kwanza ni kuboresha maisha ya wananchi, ni usalama. Kisha usalama tunafundisha umoja, kisha fundisha umoja tunaleta maendeleo, na ile yote itaunda maisha bora kwa raia.
Nimeona unashirikisha wananchi kufanya salongo.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa nini?
Jambo la kwanza ni kufundisha wananchi wa Kongomani kujua kwanza kujitegemea,
Kila mtu ajenge kwao.
kila mtu ajenge kwao. Kawaida tuna nyimbo sisi kwa chama inasema Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Ndio maana uliona watu wanafanya salongo kwa kutengeneza barabara yao. Kawaida huku Ngungu wakati wa mvua gari hazikukuwa zinafika hapa, lakini kwa ushirikiano na raia kwa kufanya salongo ya barabara gari zinaanza fika hapa na wakati wa mvua. Na hiyo itatusaidia kujijengea kwetu na itatusaidia wananchi kutotegemea misaada kutoka mbali, kuanza kujua kujenga nchi yao wenyewe.
Nikuulize swala moja, kwa nini wewe unaweza kuchukua hatua hapa hapa bila kuuliza viongozi? Kwa sababu tukiangalia kwenye serikali ya Kinshasa ni kwamba lazima utume ripoti kwa mkuu wa wilaya, gavana mpaka Kinshasa, lakini wewe unatafuta suluhisho hapo hapo. Ni nini?
Na mimi hiyo nafanya ha? Inatoka kwa uongozi ambao unaniongoza. Wakati naona mimi natatua shida hapa, natatua kutokana na gensi na maagizo niliyopewa na viongozi wangu. Tunafanya mikutano na uongozi wa territoire, tunafanya mikutano na uongozi wa jimbo, wanatuambia ambavyo tunapashwa fanya. Ndio wanatupatia mitindo, ndio wanatupatia mistari ambayo tutatimiza. Na hiyo tunakuja hapa sisi tunaitimiza na inatusaidia kutatua shida za population. Na kwa uongozi bora wa chama wanataka kwanza kufanya decentralization, kupatia uwezo ngazi za chini zinasogelea wananchi ili wakuwe wanatatua shida mbalimbali, na hiyo inazaa matunda. Basi wakisha niambia nende nifundishe umoja, lazima mbele ya kukusanya population na viongozi mbalimbali tuanze kujifunza kwa jinsi tunaweza leta umoja, mpaka nirudie huko ambako wameniambia cha kufanya tena nikuwe nawauliza. Wakisha nionyesha njia lazima mimi nitekeleze.
Ni kitu gani unajivunia leo?
Hiyo nafanya si yangu, ni ya chama.
Ni kitu gani unajivunia leo katika maeneo haya ya Ngungu?
Tarudia kidogo.
Kitu gani unajivunia kukuwa kiongozi wa Ngungu na unaishi na wananchi?
Mimi ya kwanza ni kuwa kwa ushirikiano na raia tumeweza kuleta usalama, na hapa raia wanafurahi kwa usalama. Ingine ni kuwa wananchi wa Ngungu wameshajua vizuri sana kwamba tunatatua shida bila upendeleo, bila ulaji rushwa. Kwa hiyo hiyo ni raha ya chama na ni ushindi. Ingine na ile umoja hapa, umoja umekuja Ngungu. Ni eneo nzuri ambacho tunataka kwa leo ni kuimarisha ile ambayo tumeanza na kuleta maendeleo. Lakini kitu ambayo naweza jivunia kwanza ni kuwa tumeleta usalama. Ingine ni kuwa tumeleta umoja. Na ingine ni kuwa wananchi wanatutumainia kama wakilishi wa chama hapa, wanatutumainia sana. Na ukiongea na raia hapa, tutembea na kuongea na watakwambia kwamba wana uongozi ambao unatatua shida bila ulaji rushwa, bila upendeleo wowote. Na hiyo inaweza sababisha sisi kujisikia kwamba tunatembea kama tukiwa na raha ya ushindi.
Alafu tukimalizia, naona watu wameamkia kufanya biashara.
Na ile pia inakuonyesha kwamba una usalama, inakuonyesha kwamba raia wametumainia uongozi. Mtu anafunga usiku, litembea saa za usiku, uliona kama raia walikuwa wanafanya biashara bila shida yoyote, wanatembea wanaramukia asubuhi sana, wanaanza makazi zao. Ile inakuonyesha kwamba kumbe raia wetu hawatazame kile walikuwa wanatazama cha mbele Cha kubaguana na kuogopa kutokana na ukosefu wa usalama. Kumbe leo wanafikiri kuhusu maendeleo, kuhusu kufanya biashara, kuhusu kulima na kufuga. Na unaiona, ndio maana wanaramukia kwa kufanya makazi tofauti.
Mheshimiwa, unasema tena jina lako?
Jina langu ni Ngabo David Zairwa,
Ndiyo, kiongozi wa Ngungu.
kiwa kiongozi wa Ngungu.
Ndiyo. Tumalizie swala la mwisho kwa wale ambao hawajui Ngungu. Ngungu iko wapi na wafanye nini? Je, wanaweza kuja ama wafanye nini? Kwa wale ambao wako mbali Goma, nje ya nchi, na wale ambao waliokimbia,
Asante sana, asante sana. Ngungu ni eneo ambayo inapatikana kusini mwa Masisi. Ni eneo ambayo ni eneo kawaida ya milima mizuri kimaumbile. Ni eneo ya ufugo na ya ufugaji na ulimaji, na tena ni kwa leo ni eneo ya umoja. Tunaambia watu ambao hawajui Ngungu kutembelea Ngungu, tunawakaribisha kwanza kila yeyote, ikiwa ni watu ya Goma, ikiwa ni watu ya na Bukavu na kwingineko, tunawakaribisha kuja Ngungu. Na wandugu zetu ambao walikimbia, tunawahamasisha kurudia makwao, kwani walikimbia ilikuwa wakati mbaya, wakati wa ubaguzi, wakati wa usalama kidogo. Leo tumejenga umoja. Leo tumejenga uongozi wa kutatua shida za raia. Leo tumejenga usalama huko. Kwa hiyo tunaita kile yeyote kuja Ngungu, na akifika Ngungu atafurahi.
hata huwa kabila gani asiogope, kwa sababu hakuna tena mambo ya ukabila.
Kabila yeyote asiogope, karibuni Ngungu, kwani sisi kama chama hatuangalie ukabila. Hiyo tulifukuza. Kabila yeyote, Wakongomani wana kabila tofauti, lakini zote tunataka umoja wa Wakongomani. Kabila moja kwa chama ni Ukongomani. Kwa hiyo mtu asijisikie kwa oga, kwani ni kabila fulani, ajisikie kwamba waliobaki ni ndugu za waliokimbia, tumewajenga kuwa familia moja.